Kama haujaangalia episodi ya kwanza hadi ya sita ya filamu yetu nzuri sana, basi tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii hapa. Sasa tuliishia pale ambapo Taejun alikuwa ameluka na Yohan akawa ametandika risasi. Sasa risasi ilimpata au haikumpata? Basi tuendelee na episodi yetu ya 7. Lakini usiache kulike video hii na tafadhali naomba usubscribe kwenye channel yetu kwa sababu tunakimbilia, tunataka tufike milioni pale. Sasa kama hauto subscribe ndugu yangu itakuwa ngumu sana karibia. Na unapo subscribe unanisaidia mimi kuendelea kukimbiza hizi kazi. Sasa chukua popcorn zako, tulia, tuendelee na episode yetu ya 7. Sasa mshikaji alivyovuta na kuachia ile risasi bwana, kwa bahati nzuri Taejun akawa anageuka na yeye. Ile kugeuka tu kumbe ndio anaikwepa ile risasi bwana, na akawa ameenda kuanguka upande wa pili ambapo ilikuwa ni karibu na mto, akiwa yuko hai bwana. Na kwa bahati nzuri kulikuwa kuna giza, jamaa akatumia lile giza kumsaidia kukava, yani kama kujificha na vitu kama hivi. Na baadaye akawa amepata nguo za watu zimeanikwa, akabadilisha akavaa nguo za watu na kuvua yale mavazi aliyokuwa ameyavaa, na akaondoka eneo la tukio haraka iwezekanavyo. Na kumbuka jamaa ameruka sehemu kubwa kwelikweli, ameumia pale alipo. Akaenda huku anayumba yumba. Sasa yale maumivu na vidonda aliyokuwa nayo yameanza kumuingia mwilini sasa. Sasa kwa bahati nzuri akawa amefika mpaka dukani kwa Sik. Wale mlioangalia episode ya kwanza mpaka ya 6 nadhani mnakuwa mnamkumbuka bwana Sik. Sik ni yule mzee aliyemsaidia kule jela bwana. Na akampa uchungaji kule jela. Na ile amefika tu pale kwenye ile duka, jamaa akazima na Sik akawa amemuokoa pale. Akamuingiza ndani na kuanza kumtibia kwa umakini kweli kweli. Lakini upande wa pili Yohan amekasirika vibaya mno. Hali imekuwa mbaya zaidi upande wake na hawezi kucontrol kitu chochote sasa. Ili kuweza kuficha ukweli akaamua kwenda kwa mkuu wa majeshi bwana, ili aweze kutangaza kwamba wafungwa walikufa wote baada ya mlipuko wa petroli wakiwa wameenda kufanya kazi za kujitolea, na kumwambia kwamba usiruhusu Taejun awindwe na watu wengine wowote, niachie mimi hiyo kazi, nataka nimuwinde, nimkamate na nimuue mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ghafla bwana, upande wa pili Taejun akawa ameshtuka kutoka kwenye ndoto kama anapigwa risasi bwana. Na ile kushtuka, unajua ile mtu kashtuka kwa nguvu kweli kweli. Sik akawa ameogopa kwamba inawezekana kuna kitu kibaya kimempata. Lakini baada ya kugundua kwamba ni ndoto tu, wakaanza kuongea pale na Sik akamwambia inabidi ule na upumzike hapa. Sasa baada ya mapumziko kidogo, Taejun akaamua kwenda funeral home ambako wenzetu bwana wakifariki ndugu zao wanawachoma na kuwaweka kwenye visanduku vidogo au majagi na kuwaenda kuhifadhi sehemu. So akaenda kutembelea majivu ya mama yake pamoja na mdogo wake. Oya, jamaa hapo roho yake ilikuwa imeingia baridi vibaya. Anachotamani yeye ni kulipa kisasi, na akawa amemtarget bwana Kim. Mnamkumbuka Kim, yule mwanasheria yule ambaye alimfuata mahakamani kwenye episode za mwanzo. Akasema huyu ndiye atakayeniambia ukweli kwa sababu yeye ndiye aliyenifuata mahakamani na nikiwa jela alinifuata pia. Jamaa akawa amemfuatilia na kufanya research zake, akawa amempata Kim bwana. Oya, alimtandika sana Kim, alimpiga vibaya mno. Taejun akamwambia ni nani ambaye yuko nyuma ya kila kitu. Kim akasema kwamba nikikwambia wewe wataniua mimi. Taejun akamwambia kwani mimi nimekwambia sikuui? Akaingia kwenye madocument ya Kim bwana na kuanza kutafuta document moja baada ya nyingine, na Taejun akawa amepata file jipya hilo la mwanamke mmoja ambaye anaitwa So Hyun Jang. Jina hilo baba. Sasa akaendelea kumbana Kim pale. Kim akaamua kuongea ukweli. Akamwambia huyu mwanamke amechaguliwa kama chambo au kwa kimombo unaweza kumuita scapegoat. Akasema kwamba mtu akifanya mauaji huwa tunatafuta mtu kwa ajili ya kukava nafasi na yeye kuonekana ndiye muuaji, na ili kutengeneza evidence na kuharibu ushahidi na kuutengeneza kuuhamisha, tunamfuatilia huyu mtu kwa zaidi ya mwezi. Tunarekodi kila detail yake ya maisha yake, na hivyo ndivyo ambavyo Taejun na yeye alipitia. Lakini ghafla muda huo bwana, kuna muuaji akame amevunja na kuingia mle ndani, ngumi zikatandika pale vibaya mno. Taejun akati anagombana yule jamaa akawa amemgundua bwana.
Huyu ndo yule daktari feki ambaye alikuja na kumchoma sindano Taejun akiwa jela bwana. Na sindano haikuwa sindano ya kawaida, ilikuwa ni sindano ya sumu na nusura imuue Taejun. Oya, hasira ikampanda zaidi, akamtandika vibaya mno huyu jamaa bwana. Na Kim naye akawa ameinuka upande wa pili anataka kumuattack Taejun, lakini Taejun akageuka haraka. Taejun alikuwa sharp vibaya mno, akamtandika chali pale. Sasa baada ya kupigwa vile, Kim akawa ameogopa bwana na kusema kwamba naomba nikwambie kweli, huyu jamaa ndiye aliyemuua kaka yako, yani yule mdogo wake na Taejun. Sasa yule jamaa anavyokimbia ghafla bwana akarusha bomu mle ndani na kufunga mlango kwa nje bwana. Taejun akachukua zile document za yule mwanamke na akaruka dirishani, asijue ataenda kutulia wapi kudadadeki. Huyu mwamba alikuwa ni hatari kweli kweli na alikuwa ameamua kweli kweli.
Kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo, sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia.
Sasa upande wa pili, Yohan akawa amepata taarifa ya kile kilichotokea nyumbani kwa Kim na yule muuaji ambavyo ametandikwa kwelikweli na Taejun. Sasa kwa sababu huyu jamaa amekuwa anafanya makosa mengi sana, huyu muuaji aliambiwa akamuue mahakamani, alishindwa na sasa ameshindwa kumuua tena. Yohan akakasirika kwelikweli, akaamua kumuua yule jamaa yeye mwenyewe, kwamba ni mimi nakupa kazi za mauaji alafu wewe unashindwa. Akammaliza pale. Na uje kwa Yohan, hawa watu ambao alikuwa anawatumia walikuwa kama ni vifaa vyake vya kazi. Kifaa kimoja kikifeli anakiondoa na kununua kifaa kingine kudadade. Yani ndio maana huyu jamaa akamuua kirahisi kuliko yeye. Sasa kumbe bwana Taejun alikuwa amerekodi kila kitu wakati Kim anatoa ushahidi wake pa, na akaenda kumsikilizisha bwana Sik, yule mzee bwana. Mzee alivyosikia akamkumbatia Taejun na kumwambia, mwanangu, kumbe ulifungwa jela kwa kosa ambalo sio lako. Akamkumbatia na kumwombea kwa Mungu pale kwamba pole sana kwa kila ambacho umepitia kwenye maisha yako. Akamwambia, sikiliza Taejun, nitakusaidia kwa kila namna, kwa kila unachokihitaji. Na kwa pamoja wakaamua kumuokoa yule dada aliyechaguliwa yule, huyu victim mpya, wakaamua kumuokoa huyu bwana ambaye ni Miss So tutamuita. Taejun akawa amegundua kwamba inawezekana kuna watu wanaomchunguza ambao watakuwa hapo karibu na yeye muda mwingi ambao yupo kazini kwake, nyumbani kwake, wanamtembelea. Lakini upande wa pili, kupitia ufuatiliaji wake bwana Yohan akawa ana monitor kila kitu, anamfuata na kumwangalia yule mama, yani Miss So, kupitia CCTV zake zote zilizokonektiwa kwenye kompyuta zake kudadadeki. Miss So alikuwa anamiliki barber shop ndogo tu na ananyoa wanaume na wanawake kwa kalikiti nywele zao. Sasa walimchagua yeye kwa sababu mauaji yaliyofanyika yalitumia mkasi, na ule mkasi ulikuwa unafanana kabisa na mikasi aliyokuwa nayo saluni kwake, ambayo anatumia kukatia katia nywele bwana. Sasa wakasema huyu huyu ndiye anayefaa. Mama watu alikuwa ni mpole kweli kweli. Sasa Taejun ili kuweza kuzuia plani ya Yohan akaanza kutengeneza na yeye namna ya kupata mawasiliano bwana, na kuweka makamera kila pande ili na yeye kuweza kufuatilia kila kitu kinachoendelea. Na yeye akamekaa mbele ya kompyuta akiangalia movement zote za yule mwanamama. Sasa siku moja kuna binti akawa ameingia pale dukani kwenye ili duka ambalo bwana Suk anafanya marekebisho ya TV na nini machogo, unajua tena. Sasa huyu binti ghafla bwana akainama na kuanza kuchukua hela ambazo Suk amezificha bwana. Na Taejun akawa amejua huyu mwanamke ni mwizi, akamfuata na kukatandika vibaya mno. Lakini muda huo Sik akawa amefika pale ndani na kumwambia kwamba Taejun, huyo ni binti yangu anaitwa Yunbi. Yunbi akawa amemind kweli kutandikwa na kijana wetu Taejun. Akamwambia Taejun, sikiliza, umekuja hapa ili uweze kuhifadhiwa na babangu, utalipa kodi kuanzia sasa. Na Taejun alivyotoa tu hela, huyu binti akazichukua zile hela zote ambazo Taejun amezitoa, alafu akamvizia na kumtandika vibaya mno, bonge la ngumi, na kumwambia kwamba na mimi nimekurudishia. Taejun akasema huyu dem kweli ni mzima kweli eh. Sasa huku wenyewe wakaendelea na wenyewe kufanya uchunguzi wao na ufuatiliaji, Taejun pamoja na mzee, na Kwa muda wote ambao wamefuatilia hapa, wakawa wamewa identify watu kadhaa ambao walikuwa wana wasiwasi nao, na akamegundua kuna gari moja ambayo inapita pale mara nyingi sana, na kuna mtu ambaye huwa anaonekana mara nyingi sana kwenye saruni ya Miss So kila wakati na muda ule ule. Lakini pia wakawa wamegundua kwamba kuna ile detail ya muhimu ya simu ile ambayo yeye pia ilimtokea ya simu, nakumbuka kwenye episode ya kwanza, na yeye hakufanikiwa kuonana na victim aliyepoteza simu, lakini alivyoanza kufuatilia akawa amegundua kwamba ile simu inayotumika GPS zake zinafanana kwelikweli, movement zote za ile simu. Sasa baadaye wakawa wameona ile pikipiki ambayo ilikuwa inamfuata Miss So mara nyingi sana, na hapo ndipo Taejun akamegundua kwamba sasa leo ndo siku ya mwisho, kwa sababu ile ishara ya simu na huyu mtu wa pikipiki ameshashtukia sasa. Sasa Taejun akachukua pikipiki lake na kuanza kufuata bwana, akakimbia kwenda pale saluni. Alipofika pale saluni akamkuta mtoto wake na Miss Joe, na mtoto akamwambia mama ameondoka, ameenda kurudisha simu. Bahati nzuri Miss So akawa ameandika address ya ile simu anakoelekea kuipeleka. Basi yule mtoto akamwonyesha Taejun kwamba anaenda hapa. Sasa Miss So akawa amefika eneo la tukio ambako anakwenda kukabidhi simu bwana, huku Taejun yake anakuja na pikipiki lake, anakuja na ana spidi kwelikweli na ana haraka kwelikweli kuweza kuwahi kwenye tukio ili akamuokoe Miss So. Sasa sijui atafanikiwa kumuokoa au Miss So naye ataingizwa kwenye huo mtego. Basi usiache kuangalia episode ya 8 ya tamthilia yetu nzuri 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 kwelikweli. Oya, usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Sikiliza, ninakupenda ile kinoma mwanangu, ile kinoma, yani noma ya.